Akisoma shtaka hilo, wakili wa serikali na mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga, Bali Galinoma, akisaidiwa na wakili mkuu wa serikali Peter Maugo na Winlack Mangoi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya Tanga Desdery Kamugisha, amesema washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na makosa matatu, ambapo kosa la kwanza ni kupanga mipango ya uhalifu wa magenge kwa lengo la kujinufaisha, huku shtaka la pili likiwa ni uhujumu uchumi ambapo walisababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.1 katika vyama vya ushirika vya Mwelya, Mgombezi, Magunga, Hale na Magoma. Na shtaka la tatu ikiwa ni utakatishaji wa fedha katika vyama hivyo vya ushirika huku wakijua kiasi cha fedha walizotakatisha ni matunda ya uhalifu huo. Na kwa upande wa utetezi uliongozwa na wakili Okare Emesu na Warehema Kibaha. Hata hivyo, watuhumiwa hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri hilo. Washtakiwa hao wamepelekwa rumande kwa kosa la tatu la utakatishaji wa fedha ambalo halina dhamana na kesi hiyo itatajwa tena tarehe 13 mwezi wa 11. Betha Mwambela, TBC Tanga.